Kwa namna ambavyo mmejitokeza. Lakini naomba nitoe msisitizo katika swala zima la shughuli za usafi ambazo tumekuwa tukizifanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Swala la usafi wa mazingira yetu sio swala la kuamua, ni jambo la lazima. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambaye ameleta maelekezo kuhakikisha kwamba tunasimamia shughuli za usafi wa mazingira katika maeneo yetu, hatutaweza kulichukua swala hili na kulifanya jepesi jepesi. Nikupongeze mtendaji kata pamoja na viongozi wote wa kata kwa namna ambavyo mmekuwa mkiratibu shughuli hapa za usafi. Kata yako ni kubwa na iko mjini, lakini pia ina wafanyabiashara wengi na masoko mengi ambayo yanatakiwa kusimamiwa. Leo hii tukizembea kwenye shughuli za usafi wa mazingira, kesho tutapata gharama kubwa ya kwenda kusimamia afya zetu. Sijui tunaelewana hapo? Tukizembea kwenye shughuli za usafi wa mazingira, tutakuja kupata gharama kubwa ya kushughulika na afya zetu. Kupanga ni kuchagua kwenda kufanya usafi au kukusanya fedha zako kwa ajili ya kwenda kujitibia. Hapo maamuzi yako kwako mwenyewe. Lakini sisi tukiwa viongozi wa serikali, naomba niendelee kuwakumbusha na kuwasihi wananchi wenzangu, tuendelee kujitoa katika kuhakikisha mazingira yetu ni safi, hasa hasa yale ambayo tunayafanyia shughuli za kibiashara. Leo hii sisi mama ntilie kama hatujaweka mazingira yetu safi, kuna mtu anakuja kununua chakula? Mi siji. Lakini ukiweka mazingira safi, we mwenyewe ukiwa msafi, biashara yako inavutia, kila mtu atakuwa na uhakika wa kuja kula chakula kwa sababu anajua ni salama. Leo hii soko liko pale, tufike tukute nzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna mtu atakuja? Sasa swala la usafi linavutia hata wateja kufika katika maeneo yetu ya biashara, hata wateja kufika katika maeneo yetu ili kuweza kupata huduma. Leo mimi ofisi yangu ingekuwa haitambulikani, kila mtu angesema mimi nitaongea hata na mkuu wa wilaya kwa simu, maana ukienda pale unaweza ukatoka tayari umepata magonjwa ambayo sio ya lazima kuyapata kama utazingatia usafi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba na kuwasihi wananchi, sheria zipo, mtaalamu hapa afisa mazingira amezieleza. Mimi sitaki niende kwenye sheria kwa sababu hapa naongea na wananchi wenzangu, lakini pia najua ni wananchi wasikivu. Tukieleweshana tutaweza kuelewana.
Vikindu, ukipiga simu Kigamboni utaambiwa wako sehemu nyingine, ukipiga simu wilaya ya Temeke, nchi nzima iko katika shughuli hii. Sasa sisi wananchi wa wilaya ya Mkuranga tunaweza kupuuza jambo ambalo linafanywa katika taifa zima? Tusipuuze swala la usafi wa mazingira yetu. Nawaomba niwasihi sana kwenye hilo. Lakini kwa wale wafanyabiashara ambao tumeshakaa na nyinyi, tumeshawaelimisha, tumeshawasihi, bado mnashindwa kushirikiana na serikali, mtendaji wa kata una mamlaka yote ya kuwachukulia hatua. Una mamlaka yote ya kuwachukulia hatua. Ikifika Jumamosi ya mwisho wa mwezi, sisi tunafanya usafi. Mfanyabiashara yeye anaona umuhimu wa kuendelea na biashara yake, mfungie biashara yake na kuelekeza leo hapa mimi. Mfungie biashara yake. Aje pale kwa mkuu wa wilaya ofisini, aje kusema mtendaji wa kata amenifungia biashara. Tutaelewana kuanzia hapo. Hatuwezi sisi tukawa na ajenda ya pamoja, alafu wewe una ajenda ya kwako peke yako. Wewe nani kama sio mchawi? Tukikubaliana kukutana kwa ajili ya shughuli mahususi ambayo inahusisha watu wote, na wewe lazima uweze kujumuika, maana na wewe ni miongoni mwetu sisi. Sasa sisi tuna ajenda kubwa, wewe una ajenda yako ya kufungua biashara yako sehemu ambayo ni chafu, huje kushirikiana na sisi. Tutakufungia biashara yako ili sasa uweze kuelewa umuhimu wa kuungana na wenzio katika masuala haya ambayo yana umuhimu kwetu sote. Kwa hiyo hilo usilielie, mamlaka hayo unayo. Mtu umeshampa taarifa, umeshamuelimisha, hafati utaratibu, mfungie biashara. Siku nyingine ataweza kuja kujua kwamba kumbe mtendaji wa kata ni kiongozi mkubwa ambaye tunatakiwa kumsikiliza na kufuata maelekezo ambayo anayatoa.